Sifasi yetu tena itatoka. Biblia inasema nini? Kitabu ya Yohana sura ya 11 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: kama mtu akitembea katika giza atajikwaa. Kitabu ya Zaburi 119 105 kusomea pale inasema nini? Neno la Mungu ni taa kwa miguu yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna hasara kama mtu atatembea pasipokuwa na Yesu. Haleluya! Kama mtu anatembea hana na Yesu maishani mwake, anafanana na gari mabeibei yenye iko mpya na vitu vyote ndani, lakini banainyimia taa na banairuhusu itembee mugiza. Unajua gari yote kusudi itembee vizuri katika safari inatembeaka ni busiku, au busiku kuko giza. Hii gari kama inatembeaka busiku inachukuliaka ni nini? Na pasipo nuru maishani mwako, pasipo Yesu maishani mwako, pasipo neno la Mungu maishani mwako, ijapokuwa uwe mtajiri wa ajabu, ujue kama uko unatembea kama vile gari yenye haina taa. Mwambie mwenye pembeni yako utapata aksida. Mwambie mwenye pembeni yako utapata aksida. Sababu ni gani? Giza inatawala maisha yako. Kama giza inatawala maisha yako, unaweza kujikuta auishi kutaka, uko naishi ukandamizi na wewe kujizania kama njo vile mtu anakuwaka. Oh, uko kati ya giza. Unaweza kuwa uko gari maipeni mpya, kama wanainyima tala haina mwendo, itaenda kujikuta iko mshimu. Sababu ni gani? Kama watu leo wanabebwa na kazi ya ulevi, ni sababu ya kukosa tu nuru maishani. Angalisho na gari, angalisho na moto, kama iko inatembea usiku lazima iwe na taa. Uko unatembea na nini kudunia? Kile kenye kinakutawala, mbona kinafunga roho ya Bwana sionekane? Mungu anasema si bora giza iendelee kutawala. Angalia sura uko nayo ni ya kukosa bunyumba. Angalia kazi uko nafanya ni ya sabuni kwako ikosaka. Ni nini kinafanya kuko giza moya? Mwambie mwe pembeni yako ase katala giza leo. Mwambie mwenye pembeni yako asema katala giza. Sikia, sisi kama Wakristo lazima tunapotembea tunatala. Haleluya, haleluya. Watesalonika sura ya 5 mstari wa 5 anasema ya kwamba sisi si wana wa giza tena, maana tunakuwa na nuru maishani mwetu. Haleluya.